Ya, ebana, kwa vipi mwanahabari 254 TV, hujambo na karibu kwenye makala hizi. Awali ya yote, hakikisha kuwa umesubscribe, umelike na vilevile kushare. Siku ya leo najaribu kufuatilia chapisho ambalo lilifanywa na jamaa fulani ambaye anajulikana kama Oketch Salah kwenye mtandao wa kijamii. Sasa hili ni chapisho ambalo limeexpose vitu vingi kuhusu hayati Raila Amolo Odinga, familia yake na vitu vingi ambavyo vinazingira kifo cha hayati Raila Amolo Odinga. Ikumbukwe Oketch Salah ni kijana ambaye anaaminika ni adopted son wa Raila Odinga, na mara nyingi alikuwa anaonekana na Raila Odinga katika maeneo tofauti tofauti wakipiga mishe zao. Sasa huyu ni kijana ambaye amelelewa maeneo ya Nyanza, ambapo anajua lugha ya Kijaluo na vilevile Kisomali, na Kisomali ndiyo lugha yake ya nyumbani. Sasa hapa ameongea kuhusu vitu vingi ambavyo vilikuwa vinafanyika ndani ya himaya ya Raila Odinga na vilevile maisha yake kwa ujumla. Sasa kwenye mtandao wa kijamii wa Facebook, Oketch Salah amepanda pale na kuandika, "I want to clear something up. The security officer who was with me that night was not Maurice Ogeta. That incident happened late at night and Ogeta was already off duty. I was with another member of Baba security detail who is also his relative, Francis Ogola. That evening at Baba's Karen residence, we had just finished watching the Manchester City versus Arsenal match. I was escorting Baba so he could go and rest. As we walked, I noticed something wasn't right. He suddenly became weak and was close to passing out. I quickly moved to support him and he fell onto my... I called out to Francis to bring a chair, and while he rushed for it, I held Baba carefully and helped him sit. In those few moments with Baba leaning on me, I honestly thought things would take a different turn that night. It was a heavy moment, confusing, frightening, and painful to witness. By God's mercy, Baba regained consciousness shortly after. I also want to say this clearly. Maurice Ogeta served Baba faithfully for many years. We went through a lot together while caring for him. Ogeta was with Baba in India all the way to the very end. What he did for Baba is something only God can truly reward." Alafu akamaliza akaandika hapa akasema, "Thank you Maurice, your dedication will never be forgotten." Sasa hapa watu wanajaribu kujiuliza maswali mengi, kwa maana Oketch Salah akiendelea kufanya hizi chapisho kwenye mitandao ya kijamii ndio ina expose vitu vingi ambavyo vilikuwa vinafanyika ndani ya himaya ya hayati Raila Odinga kabla na baada ya kuregesha vyombo kwa Muumba. Ikumbukwe kuwa Oketch Salah alikuwa na ukaribu na Raila Odinga, na mara nyingi walikuwa wanaonekana katika maeneo tofauti tofauti wakipiga mishe zao za hapa na pale. Sasa Oketch Salah amejitokeza paruanja na kusema kile ambacho kilifanyika kwenye maisha ya Raila Odinga kabla ya yeye kuregesha vyombo kwa Muumba, Mola ailaze roho yake mahala pema peponi. Sasa hili chapisho ambalo limefanywa na Oketch Salah lime expose vitu vingi, kwa maana watu wanajaribu kujiuliza ile hali ya jamaa huyu kusema kuwa alikuwa anamhudumia Raila Odinga. Je, familia yake ilikuwa wapi? Na Oketch Salah naye alikuwa na majukumu gani kwenye maisha ya Raila Odinga ambazo mkewe ambaye anajulikana kama Ida Odinga angefanya au wanawe wa Raila Odinga hawangemhudumia? Sasa hili ni chapisho ambalo limeexpose vitu vingi ambavyo vinaendelea kwenye maisha ya Oketch Salah na vile vile hayati Raila Amolo Odinga. Imeexpose familia yake, kwa maana ile hali ya mtu kupass out ama kupoteza ufahamu kama yuko mbali na familia yake inaonyesha kuwa kuna vitu vingi ambavyo vilikuwa vinaendelea nyuma ya pazia. Sasa hivi ni vitu ambavyo najaribu kufuatilia kwa karibu zaidi, kwa maana hili ni chapisho ambalo limeibua hisia mseto miongoni mwa Wakenya ambao wanamfuatilia kwa karibu zaidi na vile vile mashabiki ama wafuasi kindakindaki wa hayati Raila Amolo Odinga, ikikumbukwa kuwa wakati huu chama cha ODM kinapasuka mara mbili. Tutakuwa na ODM asili na ODM ambapo kuna wanasiasa ambao wanaegemea upande wa kina Sifuna, Babu Owino, Na hao wanasiasa wachanga wakina Winnie Odinga ndio pia wanasema kuwa ni lazima watu wachanga wapewe nafasi kwenye chama hichi cha ODM, la sivyo wahakikisha kuwa pia wao wamechukua nafasi yao na wakatoka na wafuasi na vipande vya chama hichi cha ODM. Kwa hiyo nimefuatilia kwa karibu zaidi na angalau nipate kujua hali halisi huu uchapisho ambao uliandikwa ama uliwekwa kwenye kurasa za Facebook na jamaa ambaye anajulikana kama Oketch Salah. Unajisije kutokana na hali hii? Kwa maana anaongea kuhusu afya ya hayati Raila Amolo Odinga na jinsi mambo yanavyokwenda, ndivyo jamaa huyu anaendelea kureveal vitu vingi kuhusu Raila Odinga, familia yake na yeye binafsi kama Oketch Salah, kwa maana huwa wanasema kuwa this is the adopted son of Raila Amolo Odinga. Sasa anaongea kuhusu kisa fulani ambapo anasema kuwa wakati Raila Odinga alipoteza ufahamu, alikuwa yeye na mlinzi wake ambaye anajulikana kama Francis Ogolla ambao walimsaidia baba kupata ufahamu. Kwa hiyo kuna maswali mengi ambayo watu bado wanajaribu kujiuliza kuhusiana na ishu hii nzima na ile role ambayo jamaa huyu alikuwa anacheza katika maisha ya hayati Raila Amolo Odinga. Kwa hiyo ni Habari 254 TV, usisahau kusubscribe, kulike na vile vile kushare.
Tunavyokwenda huko mbele, sisi tuko na rais na mambo ni broad based government na ni two term, na yeyote anayefeel ya kwamba katika party hii inatofautiana na sera alizonazo katika akili yake, nafikiri ako na nguvu na uwezo wa kufungua party yake na kuendelea naye pia aone vile ile nguvu anaweza kuja naye, tupambane kule mbele. Sisi baba alituacha katika hii serikali, mimi ndio nilikuwa na baba mpaka dakika zake za mwisho, na mimi ndio nilikuwa na baba katika ugonjwa wake ya kwanza, na mimi ndio niko na historia ya baba mpaka dakika zake za mwisho. Na baba alinieleza mara nyingi ya kwamba yeye katika siasa anataka watu wake na watu wa ODM wakuwe katika serikali katika muda zinazokuja huku mbele. Hataki biashara za opposition, ya kwamba maendeleo kule Nyanza na kokote Northeastern Coast, Western, Rift Valley, pande za Narok kule maendeleo yote ni madogo. Sasa yeye alikuwa anatakia watu wake wakae katika serikali, na Ruto mwenyewe president ni mtu alikuwa wa ODM. Sera zake na sera za Ruto ni same, na haki ya Mungu nakumbuka akinieleza kwamba whatever president is doing right now, it is just what I was planning to do. So me and him, we are doing things in the same way. So I'm happy with whatever the president is doing. And Salah, we are in this government and we are going to support him. There's some issues which must be addressed at all times, but those will be addressed internally. Rais, tunakuzidi kukupongeza na uendelee na yote yale unayofanya. Wewe ni rais wa Kenya yote na unaonyesha katika vitendo zako.